Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea katika darsa zetu, hasa tukiendelea kutazama asrarul Qur'an wa khawasul Qur'an, kwa maana tukiendelea kutazama siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'an, lakini kadhalika tukitazama na khawas ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'an, ili mimi na wewe iwapo tutazifahamu vema na tukapita katika zile turki, kwa maana njia zake, kila mmoja atakuwa ni mtu ambaye anayekwenda kufanikiwa katika majambo yake, kalamhi bilbasar, kama kiasi cha kupepesa jicho, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mambo makubwa, ameweka siri nzito, lakini anawataka wale wenye ilmu wapate kazi ya kuichambua, wapate kazi ya kupita katika taratibu za aina kadha wa kadha. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama katika zile maqati'ul fawatih, na katika maqati'ul fawatih biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi leo nitabezi katika aya moja inayosomeka Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. Haya, hili hii aya, kwa maana maneno haya ambayo tunasema Alif Lam Mim ni neno ambalo bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia lina harufi tatu. Kuna harfu alifi, kuna harfu lami na kuna harfu mim. Hizi ni harufi tatu ambazo zinatengeneza neno linalosomeka Alif Lam Mim. Sasa katika hizi harufi tatu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka mwanzoni mwa Suratul Baqara, bila shaka zina manfaa makubwa na zina siri nzito kabisa kwa wewe ambaye turidu an takuna ghaniyan, wewe ambaye unayetaka Allah subhanahu wa ta'ala akupe utajiri, uwe tajiri mkubwa. Lakini kadhalika liman yuridu an yakuna mahbuban inda nnas, lakini kadhalika kwa yule ambaye yeye anataka kuwa ni kipenzi cha kila mmoja anayemuona, kwa maana uwe ni mtu ambaye jamii inakupenda, jamii inakuheshimu, jamii inakukubali, jamii inakutamani mara kwa mara, unaweza kutumia aya yenye harufi tatu tu ambayo ni Alif Lam Mim biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa taaluma na taratibu zake, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa qadaa alhawaij, na yoyote yule ambaye anataka kuwa ni mtu ambaye haja zake zinakidhiwa, yaani ni mtu ambaye akimweleza mtu shida yake, basi huyo mtu hawezi kukataa kuitekeleza shida yake mtu huyo, ambayo si nyingine bali ni Alif Lam Mim, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hizi maqati'ul fawatih ambayo kuna sura 28 zote Allah subhanahu wa ta'ala amezianza sura hizo kwa maqati'ul fawatih, lakini harufi zote za maqati'ul fawatih zinatengeneza majina miongoni mwa majina ya Allah, na lau kama utajua namna ilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Sasa ni namna gani wewe unaweza kuwa ghaniyun nas, tajiri katika watu, kwa kutumia harufi hizi tatu au aya moja yenye harufi tatu? Ni vipi wewe utakuwa mahbub kwa kutumia aya moja yenye harufi tatu? Ni vipi wewe utakuwa ni mtu ambaye tuqda alaika hawaijuk, yani zinakidhiwa haja zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote utakapokwenda kumwambia shida au mtihani wako au jambo lako, biidhnillah hawezi kurudi nyuma, bali mtu huyo atatekeleza yale ambayo unayoyataka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ila darsa hii ni ndefu kidogo, kwa hiyo inshallah biidhnillah tutakwenda kwa episodi zake. Leo tunaanza hii, ifuatilie vizuri, kisha tutakuja namba 2 yake na tutamaliza katika namba 3. Hapo utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana, na bila shaka lau kama utakwenda kuitumia, alhamdulillah, Allah atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema qala Sa'id ibn Jubair wa Amir ash-Sha'bi, amesema bwana mkubwa Sa'id ibn Jubair na amesema bwana mkubwa Amir ash-Sha'bi, anasema Ar-Rahman, jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka kama Ar-Rahman, fatihatu thalathi suwarin, yani inatokana na vile vifunguzi vinavyofungua sura tatu zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa maana jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Ar-Rahman, jina hili kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, fatihatu thalathi suwarin, yani inatokana na vile vifunguzi vya sura tatu muhimu zinazopatikana ndani ya Qur'ani. Na hapa ndo tunataka kuanza kuingia katika asrar, siri zenyewe, na namna gani wewe unapata fursa ya kwenda kutumia, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kufanyia majambo yako kwa hurma na utukufu wake kama jinsi ambavyo unavyotamani na kutaraji. In kunta an takuna ghaniyan, in kunta yani turidu an takuna ghaniyan, ikiwa kama unataka kuwa ni tajiri, wa turidu an takuna mahbuban, unataka kuwa kipenzi cha kila anayekuona, wa turidu an takuna na unataka kuwa ni mtu ambaye man yuqda alaik hawaijuk, kwamba ni mtu ambaye haja zako zinatekelezwa na kila mtu mmoja biidhnillah. Basi twende sambamba tukupe ilmu na maarifa, na tunayasema haya ili uyafanye wewe mwenyewe kwa hurma na utukufu wake Allah, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie lazima itakugharimu. Ingawa wapo baadhi ya watu yeye anasema sio kesi, mimi ninachotaka ni gharamike, lakini jambo langu liwe. Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari katika kutekelezea, na hasa pale ambapo mambo yanakuwa yanafanyika kwa ujuzi, kwa maarifa, kwa taaluma, lakini na kwa taratibu zake, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hivyo tunasema jina la Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman, jina linalosomeka Ar-Rahman, fatihatu thalathi suwari, hizi zinatokana na vile vifunguzi vya sura tatu muhimu zinazopatikana ndani ya Qur'an, ndiyo zinatengeneza jina linalosomeka Ar-Rahman. Mfano, ukitazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam ra. Kwa hiyo tunapata alif lam ra. Lakini kadhalika utakwenda katika sura nyingine inasomeka kama ha mim, kwa maana he na mim. Ukiunganisha yani alif lam ra unapata arrahma, arrahma. Alafu unakwenda katika surati Al-Qalam inayoanza na nun walqalami wama yasturun. Ukitazama nun, kwa hiyo ukichukua arrahma ukaongeza na nuni ambayo inapatikana mwanzoni mwa suratul Qalami, tunapata jina la Allah linalosomeka Arrahman.
Hii sasa inaonyesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa siri ambazo Allah ameziweka katika maqati'ul fawatih, katika zile yani harufi ambazo zinazofungua baadhi ya sura zikiwa ni harufi moja moja zinazotamkwa kama zilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo sasa tunakwenda kuitazama Alif Lam Mim. Alif Lam Mim ni harufi tatu pekee ambazo bila shaka yani ulimwengu na dunia nzima Allah subhanahu wa ta'ala amesimamisha kwa harufi hizo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nitakwenda katika kutazama chimbuko la harufi hizi, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama, je, mtu ambaye aliyepewa jina gani kwa hurma na utukufu wake Allah ndio ambaye anaweza kuzitumia, yani Alif Lam Mim, ina mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Je, ni wewe unayenisikiliza au ni mimi ninayeongea au ni nani? Kama wewe haupo katika orodha hii, upo katika orodha gani? Hii ndio ilmu ambayo nakwenda kuitoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe ishike kwa mikono miwili na ufanye uone tunachosema. Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kumpa yoyote kile ambacho anachotaka, maadamu mtu huyo atakuwa na ilmu na maarifa na akajua taratibu zilizokuwa bora za kuliendea jambo katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Kalbi, na amesema mmoja katika wataalamu wanavyoni kwamba huyu bwana mkubwa yeye ni Kalbi, anasema hadha qasamu aqsama Allahu ta'ala bilquran, anasema hii Alif Lam Mim, anasema hiki ni kiapo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia Quran. Huyu bwana mkubwa amesema katika hali ya namna hii, lakini kimaarifa na kitaalamu ukitazama Alif Lam Mim hii haiwezi kuwa ni qasam, haiwezi kuwa kiapo, kwa sababu siku zote jawabul qasami maqud, jibu la qasam linakuwa maqudu bil huruf, linakuwa limeambatana na baadhi ya harufi kama vile inna au qad au laqad au lam. Sasa inakuwa imeambatana na hizo harufi, lakini hapa sisi hatuoni kama kuna harufi hizo katika mazingira kama haya. Ndio maana tunasema kusema kwamba Alif Lam Mim ni qasam, ni kiapo. Bila shaka mimi binafsi naona kwamba hili jambo litakuwa halikukaa sawa, isipokuwa kinaweza kuwa kiapo kama itakuwa katika hali ifuatayo, yani pale ambapo tunaposema dhalika alkitabu la raiba fi. Katika hapa la raiba fi, hapa tunaweza tukasema ni jawabu alqasami. Kwa sababu gani? Al-insanu yastatiu an yaqul, mwanadamu anaweza kusema wallahi inna hadha alkitab la raiba fi, hakika ya kitabu hiki hakina mashaka hata kidogo. Katika mazingira kama haya ndio tunasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majibu ya qasam yanaweza kukaa katika la biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio katika alif lam mim katika hali za namna hiyo. Labda pia inawezekana taaluma zikawa zinazidiana katika hali hiyo, kwa sababu sisi tunajua jawabul qasami la budda an yakuna maqud, la hapana budi liwe jawabul qasami liwe limefungamana bihadhihi alhuruf, na harufi hizi ambazo ni inna, niqad, laqad na lam wa halumma jarra, na baadhi ya hurufu ambazo zinaweza kuingia katika jawabul qasam, katika majibu ya kiapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mfano, unaweza kusema kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Yasin ni kiapo Mwenyezi Mungu anaiapia Qur'an. Unaweza ukasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mbele kumekuja harufi ambayo inayojulisha, yaani jawabul qasami maqudu biharfi inna, jawabu ya qasam imefungamana na harufi ambayo ni inna. Tunasema alif, tunasema Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka, tunaona innaka kwa maana imekuja harfu inna, kwa maana inna harfu takidi wan nasbi tansibu al-isma tarfa'u al-khabar. Tumeona katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema Yasin ni kiapo kwa sababu mbele inatuashiria katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema Taha.
Ma anzalna alaika alqurana litashqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Taha ma anzalna alaika alqurana litashqa. Kumeingia lamu harfu ta'lil mabniyu ala alkasri, tashqa fi'lu mudari' mansubu bi an mudmarata wujuba ba'da lami ta'lil. Katika hali ya namna hiyo, katika mazingira kama haya, tunarejea sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika Alif Lam Mim. Alif Lam Mim biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna alifu, kuna lam na kuna mim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Twende kwanza katika maani, alafu tuje tuingie katika siri, tudadavue, tuichambue kwa kina, alafu tuone wewe unaitwa Abdurrahman, wewe unaitwa Pili, wewe unaitwa Yusuf, wewe unaitwa Musa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni vipi unaweza kutumia? Na je, wewe umo? Kama haumo, taratibu zinafanywaje ili uweze kuingia katika orodha ya wale ambao lau wanaitumia Alif Lam Mim biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kufungukiwa majambo yao kalamhi bilbasar, kama kiasi cha kupepesa jicho, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya sasa tunakwenda kuitazama Alif Lam Mim. Al-alif, baadhi ya wafasiri wa Qur'an katika lugha ya Kiarabu wanasema hii alif bimaana Allahu, kwa maana ni Allah. Kwa mazingira kama hayo wanasema wallam, kwa maana hii lam maana yake nini? Jibril, ni Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam. Walmim, na hii mim wataalamu katika fani ya fasiri ya Qur'an wao wanasema ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wayakunu maana yake ni nini ya kusema hali ya namna hii? Maana yake Allahu alladhi anzala Jibril ala Muhammadin bihadha alquran, maana yake Allah ndiyo yule ambaye anzala, amemshusha Jibrila, Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, ala Muhammad bihadha alquran, kumshushia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, amemshushia hii Quran. Na limekuja anzala, aslu lkalima nazala, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu lit'adiya fasara anazala, thumma uskinat fa'u lkalima litamami binai lwazni fasara anzala yunzilu inzala, faudghimat fi tarkib fasara Allahu alladhi anzala Jibrila biha ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bihadha alquran. Allah ndiyo ambaye ameiteremsha hii Quran kupitia Sayyiduna Jibril kuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na hapa kuna siri nzito ambayo inahitaji mimi na wewe tutulize akili tuweze kuchambua. Na wallahi, ewe ndugu yangu, lau utakuwa makini katika kufuatilia darsa hii, utaweza kufanya mambo makubwa, watu watakushangaa katika mazito na makubwa unayoyafanya, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe kuijua siri iliyo ndani ya Alif Lam Mim. Waqala ba'dhum, lakini na wakasema baadhi ya wanavyoni katika kulitafiti suala la aya hii ya mwanzo katika Suratul Baqara inayosomeka Alif Lam Mim, aya ambayo ina harufi tatu zinazosomeka kama zilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanasema kullu harfin huwa iftitahu ismi min asma'illahi ta'ala, yani kila harufi miongoni mwa harufi hizi ni ufunguo wa jina miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema fal alifu miftahu Allah, ay harfu alifi ni ufunguo wa neno la Allah subhanahu wa ta'ala linalotamkwa kama Allah. Lakini kadhalika wallam, na lam nayo wakasema miftahu ismihi al-Latif, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka na kutambulika kama al-Latif. Walmim, na mim nayo miftahu ismihi al-Majid, lakini kadhalika ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linaloitwa al-Majid. Hapa sasa kuna sala la msingi. Kumbe majina linalosomeka Allah Laha miftahun, jina hili linao ufunguo, lakini kadhalika jina linalosomeka Al-Latif laha miftahu pia linao ufunguo, na jina linalosomeka Al-Majid laha miftahun linao ufunguo ambao lau ukijua namna ya ufunguo huo na kufungua na kuweza kuingia katika hazina yake, wewe unakwenda kuwa mtu mwingine, unakwenda kufanikiwa, unakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mazingira kama haya tunasema wayakunu maanahu Allahu al-Latifu al-Majid anzala al-kitab. Tunasema Allahu al-Latif, Allah ismu al-mubtada'i marfu' bi dhammati dhahira fi akhirih wa huwa ismu al-man'ut al-latif na'tu li-ismi qablahu marfu' bi dhammati dhahira fi akhirih wa huwa ismu al-man'ut al-majid na'tu li-ismi qablahu marfu' bi dhammati dhahira fi akhirih. Anzala fi'lu madi bihi mansub bil fathati dhahira fi akhirih. Nini maana ya haya maneno kukaa katika taratibu za namna hii? Maana yake ni hali ifuatayo. Ikhwani, kila kitu kina ufunguo. Idha aradta an tadkhula baitak fala budda an taftaha bimiftahin. Mahala popote, yani siku zoyote unapotaka kuingia nyumbani kwako lazima ufungue, lazima ufungue ndipo uingie, ndio uweze kupata kile ambacho unachokitaraji na kukitamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walbaitu alladhi lam yughlaq, na nyumba ambayo haikufungwa ina hatari ya kuwa haina usalama, ina hatari ya kuwa ni nyumba ambayo isiyokuwa na utaratibu ambao ulikuwa mzuri. Kwa hiyo lazima kwanza nyumba iwe imefungwa, na unapotaka kuingia ufungue. Kadhalika vile vile ndivyo ambavyo ilivyo siri ya majina ya Allah imefungwa, ina funguo zake. Lau kama utazijua funguo hizo, Allah atajalia kila la kheri. Tumeona katika Alif Lam Mim, tumeona kwamba alifu miftahu ismillahi Allah. Tumeona ya kwamba ni alifu ni ufunguo wa jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Allahu. Lakini allamu miftahu ismihi Al-Latif, tumeona alam nayo ni ufunguo wa jina lake Allah linalosomeka Al-Latif. Wal-mim, na mim nayo tumeona ni miftahu ismihi Al-Majid, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka na kutambulika kama Al-Majid. Al-Majid. Hili sasa kuna swali la msingi ambalo bila shaka nataka ujiulize katika hali ya aina kadha. Sasa harufi hizi tatu, mimi na wewe ambaye unafuatilia katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunawezaje kufungua ili tuweze kuingia kuchukua hazina, kuchota maalumat, kuchota yale ambayo tunayataka, tuwe makbulina inda nas, tuwe ni watu ambao tuna kabuli, tunakubalika kwa watu, lakini kadhalika tuwe na ghina na utajiri, tuwe katika hali bora, kadhalika tuwe ni watu ambao tunakidhiwa haja zetu na kila mmoja kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa taratibu hizo tukutane katika episode namba 2 biidhnillah, ndipo tutakwenda kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kuona ni namna gani sasa tunakwenda kupata ufunguo. Na je, swali ni moja la msingi pia ambalo pia litabaki katika kichwa chako ili upate episodi zinazoendelea, na Allah subhanahu wa ta'ala akatufungue vichwa vyetu, maarifa yetu, taaluma zetu, tuende katika hali ambayo ilikuwa bora. Je, wewe na jina lako mnaingiaje katika orodha hii, ili kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala uwe ni mtu ambaye kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala unaweza kuingia katika hazina hii na kupata kile ambacho unachokitaraji na kukitamani kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika episode namba 2. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.